Hello and welcome back to my YouTube channel. My name is Faulata, and today we're going to talk about the struggles that we went through during the COVID.
And I'm Arnold. Pandemic.
Yeah, so guys, we went through some difficult moments, but we also find some ways to survive during that time. We hope you can share them, and we hope that you'll be able to get something from it. So join us and watch till the end.
Yep. So guys, ile time yenye corona ilikam, before corona tulikuwa sisi wote tulikuwa na jobs. So mi nilikuwa na job mbili, nilikuwa nafanya writing na nilikuwa na ingine ya nilikuwa nafika hadi Parklands.
Yeah.
So far on the other hand,
Oh, I also used to work, I think, in a health facility. Mine was simple. It was like a 9 to 6, 7, 8 p.m. job. It depended.
Na yangu ya Parklands nilikuwa naingia saa 8 natoka saa 4.
Saa 4 usiku.
Saa 4 usiku, yes.
Oh.
So corona ilikuja na maubaya.
Tulikuwa tumeizoea, hakuna mtu alikuwa anaielewa at the time. Ye, mnaambia tu corona imefika Kenya, wa tumeisha, tumekufa. Sio ndo alikuwa nasikia tu anaongea.
So hiyo time corona ilikuwa inakuja mara ya kwanza kwanza, haikuwa imeeleweka, so tulikuwa tumesikia ina transmitiwa through contact. So mambo na airborne was not there. So place nilikuwa na work ilikuwa negatively impacted cause people walikuwa wanaogopa kuja job. Walikuwa wanasema afadhali pesa ikae na health yao ikuwe sawa.
Taki pesa.
We, hiyo time unasikia kitu inaua, hautaki kuimagine. So the management they try to come up with a way yenye bado tungeendelea kuwork but from home, which was good at that time cause nilikuwanga unafikiria hustle ya kutoka home kufika tao, kutoka tao hadi Parklands, kurudi tena. One of the good things na hii job yangu ni nilikuwa naenda off peak. So ile time naenda tao, unapata fare iko chini kabisa,
Nenda na mbao.
unarudi na 50 bob. Unlike watu wenye wakitoka asubuhi walikuwa wanaenda na 80 bob kurudi 80 bob. So unaona hapo umesave ka pesa yako, unaweza buy kitu ingine yenye uko nayo. So far on the other hand, hebu tuchapie story yako.
So my story is very simple. Sasa COVID imetangazwa imefika Kenya. I think there was panic all over. Juu kwanza watu walikuwa na imagine, una work hosi ama una work kwa kitu inakaa hosi hivi. Si kwanza nyinyi mko at risk sana.
Ilikuwa scary.
Yeah, it was so scary. Hata sisi wenyewe hatukukuwa tunaielewa. So there's this particular day. I just had a strange feeling from morning. Unajua tu ile siku nasikianga, hey, leo
Kubaya.
kubaya. So okay, wacha niwarudishe nyuma kiasi. Before hata COVID ilipata the company yenye nilikuwa nafanyia kazi. It was going through some struggles. So ilifika point hata unaona ni kama kulipa employees ilikuwa shida. So COVID ilikuja na ika worsen the situation. So unapata some people were laid off before the COVID. Na sasa after COVID imefika, siku moja unasikia tu watu wanaitwa kwa ofisi mmoja mmoja. Not everyone, but the chosen few. So watu wanaingia kwa ofisi, mtu akikuja anakuambia, mimi nimeambiwa nisikuje kesho, mimi nimeambiwa nisikuje kuanzia kesho. Mimi si kesho pekee, kuanzia kesho.
Until further communication ama.
Yeah, by the way, alisema until further communication. So apparently on that afternoon, the first time tukaonana na manager akaniambia, Fau, leo usiende home kabla unione. Akasema, sawa. So matime zikasonga songa, later on tena tukakutana, akaniambia, mbona hukukuja? Kaambia leo usiende home kabla hujaniona. Kaambia ni sawa, I'll make an effort. So I made a point of going there. Ehe.
Before uende, ulikuwa umedevelop any funny thoughts?
Of course, kama kila mtu akiingia huko anatoka tu na the bad news, mimi yeah, na nakwambia already my gut feeling ilikuwa tu imekataa.
It's scary.
So I knew that things were not good. Oh, so kuingia kule, manager akaniambia sasa, because now there's COVID na your current situation, we can no longer hold you here because you're putting your life and your health at risk, and we're putting you in danger.
At risk.
Na at this time we are not Able to protect you. Yeah? So sisi tunaonelea ni vizuri ukae nyumbani. So alisema by there until further communication. So hii further communication hatukuwa tunajua ni lini, because at that time ndio COVID imeanza. Eh?
Hatukuwa tunajua ita last for how long.
For how long? So we were waiting for that communication. Kaenda nyumbani. So I was so confused. Na sijui nitasema nilikuwa stressed. Hata nilikuwa nashindwa haki. Sasa hizi ni nini? Why at this time? So apparently tulikuwa tumekaa na Arnold but not for so long. Ikapata nashindwa vile hata nitamapproach nimwambie hii news kwanza. Alafu nilikuwa nashindwa Arnold atanibebaje, yani atanifikiriaje, atanielewa kweli ama atanitoroka at this moment, because at that time I really needed that job. I really needed the money. Sasa si kenda nyumbani tu, ye kazi yake ni ya saa 4, we did everything that night. So sikumwambia chochote. The next morning sasa, alarm imelia.
Naamsha Fau, namwamsha namwambia utapoteza job, eh? Cause alikuwa na travel place mbali na mnajua Jogoo Road.
Yeah.
Jogoo Road mambo na jam, traffic ilikuwanga kama jamka 6 hiyo siku angechelewa job. So Fau namwamsha namwambia amka.
Sawa.
Oh, for those wenye wajui jina Fau, Fau ni short form ya Faulata. Yeah, so au tunashikanisha. So Fau haamki, eh? So mimi nashangaa what's happening. Faulata, nini ilikuwa shida?
Sasa ilibidi ni open up journal, nilijua definitely hapa hatuko sawa. So I had to open up. I told him the situation. Nilikuwa naogopa his reaction. Can you remember how you reacted?
I was shocked, of course, because I least expected it. But I tried to be as calm as possible. Nakumbuka hiyo siku after uniambia hivyo, very many thoughts run in my mind. Na sikuwa nataka kukuonyesha nimekasirika ama niko scared, because I knew I had to be strong. Hiyo time ndo ningeonyesha my strength the most, because I knew you needed somebody to support you at that time. Yeah.
Yeah. So things were tough, I can say. Kama mmezoea we were sharing responsibilities. Sasa ilifika point yenye ni mzigo yote iko kwa mtu mmoja. And during that COVID time, by the way, hungetoka ati unaenda ku hunt for a job ama kutafuta job anywhere.
Watu wamepoteza job, so
Kuna mtu alikuwa anaandikana. By the way, it's like there was a crisis, nationwide crisis. So mimi nikaanza kukaa home, yeah, like a good wife, eh? Kaamka tu nifanye my chores, my daily chores, alafu namshughulikia Arnold. So yeye apparently ulikuwa ushaanza kufanya kazi.
Yeah, tulikuwa tushaanza work from home. So ni kama the whole day tulikuwa tuna spend tu pamoja.
Yeah. But he was doing the hard work. Sasa namshughulikia mimi nikishamaliza kazi zangu zote. By then nilikuwa tu nalala.
Fau alikuwa anapenda kulala na in a way ilikuwanga inani irritate. Cause every time alikuwa amelala, so sielewi, sijui ako depressed, sijui ako frustrated. I can't understand her. Na sijui vile nita react, cause naweza kuwa na hasira zangu nimrushie maneno, I end up hurting her more, which was not a good thing.
You was. So, and all I can say, he was patient with me, by the way. Najua hakunielewa sana during those times, but mimi naona sleep was a way of reducing my stress and maybe my depression at that time, because sikuwa nasikia vizuri. So any chance nilikuwa napata, nilikuwa nataka tu I sleep over it. I think when I woke up, my mind was clear. I could think of something once again. So during that time, sasa nilikuwa like, hii time sasa tuko nyumbani, I can dedicate it to God, to serve God, yeah, nifanye kazi vizuri, nini nini, now that I have all the time. Hey, apparently ilipata tulikuwa tunaenda kanisa. By the way, vile tulisema tu we are choir member. So nilikuwa nimesema na dedicate all my time to serving God. So before churches zifungwe sasa, unapata I was a leader.
Na ukiwa kiongozi unapatanga people are always looking up to you. Either you're doing a good thing, you're doing a bad thing. So apparently I did something that was not so pleasing. Yeah? So
You're going to tell them the next video.
oh yeah, I'll tell them in the next video. Make sure you watch it, by the way. So apparently it's like unajua sasa we ni kiongozi na nikaa umepotoka kidogo. Ama umepotoka.
According to them.
Yeah, according to them. So it was a hard moment for me juu ulikuwa unapata unafika church and everyone is just looking at you, staring, like they're just judging you. Of course ukiwa na friends unasikia maneno from here and there, and it was a very depressing moment for me. Nilikuwa nafikiri losing the job was hard, hey, but that was even harder because pale church ndo nilikuwa najua here I will have my peace, I'll be spending my time in a good way, but apparently it was so hard. So after some time waka lockdown, si ndio? I think mpaka church zikafungwa. So at that time siwezi sema ati it was a good thing that churches zilifungwa, but for me it's like I got some rest. It's like it was my resting moment, going back to my inner self, trying to rejuvenate myself again, because nilikuwa na feel too like I was so tired, I was so worn out, but I really needed to rejuvenate my strength once more. So I went back, nikaanza kujifikiria, kujiongelesha tu mimi as a person. Yeah.
So me on the other hand, the pressure was too much. Because nilijua Faulata hakuna income. Income imerudi back to zero. So ni kama I had to work extra. I work for two. Ni kama nilikuwa nafanya job ya watu wawili.
But huyu msee atakuwa analala sasa.
Yeah, so we were working from home, yes. Shift yangu ilikuwa inaanza 2 to 10 p.m. But then unapata from 10 p.m. to 6 lazima ningeendelea kufanya job. Then I used to sleep from 7 to around 11. Then the cycle ina repeat. So mwanaume ni kujikaza tu.
Kujikaza.
Na singekuacha hata kama ulipoteza job.
I appreciate. So ilipata pia hiyo time ya COVID unapata kuna lockdown. Hey, vitu zilishoot prices.
So unaweza imagine mshahara ni mtu mmoja,
Kuna rent.
kuna rent, kuna shopping, kuna everything. Na salary ni ile moja tu ile yangu.
In fact, salary si moja. Do you know when you stopped going there, vile mlianza work from home, they reduced the salary.
Yeah. Walikata mshahara.
Walikata. Ati sasa watu hawatumii fare.
Little did they know ukikaa home ndio mahitaji ni mob. You have to eat, you have to use tokens pia. Ni kama tu mahitaji ziko mob. So that was wrong. That was wrong of them.
So that time it was a difficult moment. So nakumbuka vitu zikipanda, people started being creative. Unapata
Mtu anauza mchele.
kwanza mchele.
Watu waliuza mchele. I was even about kuambia Fau aanze kuuza.
Yeah, I was about to do it because I was trying to be creative. What can I do? Ama tuuze mask. Ama tufanye nini? At that time by the way ilikuwa inaingiza do, lakini sasa nilikuwa nashindwa nitauzia nani, yeah?
Yeah.
Because nika everyone was selling them. Ay, maisha ikakuwa tu ngumu. So siku moja tukatoka tukianza kusema wacha tuende kwa wholesale tusikie prices, vitu bei nini nini nini. Hapo ndio I think tulijifunza kubuy vitu in bulk.
Yeah, cause vitu zilikuwa very very cheap. Unabuy mchele like 5 kg, 10 kg.
For example.
Ukibuy in wholesale unauza mchele na kitu kama 125, 130. Na ukibuy in retail kama kilo moja, kilo mbili unauziwa 190.
In fact ilikuwa the cheapest at that time ilikuwa 150 to 190. Unapata wanaenda hadi 190. So it was tough, lakini vile tuligundua hiyo siri ilibidi tu to go in that direction. Si eti ni kwa ubaya, but ni because we really needed to save a lot. Yeah, na ili to save.
So from then on until today, kama ni mchele afadhali tukose kubuy, then do ikipatikana you just go to buy something in In bulk. Yeah.
Na it serves you for long, by the way. Unasahau and the money can be used elsewhere.
Shida tu ni unaweza pata the last time ulibuy mchele ni 120, lakini juu ya economy the next time unaenda kubuy unapata ni 140 na ni wholesale.
You never. Yeah.
Yeah.
So apparently during that time pia I was trying to be creative. Apart from hizi vitu za kuuza na za kufanya na za nini, nilikuanga na hii roho ya kuanza YouTube kuanzia kitambo, lakini I didn't know how to go about it. So nikaambia Arnold siku moja, wewe nisaidie simu yako. Na nikachukua simu yangu, kaunganisha, nikaanza kushuka shuka hapo nywele. Ai, hey. That video was so bad in terms of the quality. Alafu kuna yenye nilirecord video zote zikapotea. So it was so
Alafu hiyo time Fao bado ananipatia pressure. Imagine job napata pressure, Fao ananipatia pressure, nataka nimueditie video zake.
hata sikuedit, hata kushikilia, ilikuwa ushikilie the whole video nikishuka.
Ilikuwa nishikilie video the whole time.
It was a challenge, but at least tulianzia somewhere. We had the idea, but hatukujua vile tutai implement. So later on Arnold, I think nilimguzia guzia hii story sana, akaamua ku take up the challenge. So siku moja nikaona alianza tu kustudy YouTube hivyo polepole, how we can start up an account and all that. He. Msee akafungua account tu hivi kimchezo mchezo. Ha, mimi nimefurahi. Nikaona okay. Haya, akachukua an old, ilikuwa like a video, it was a video. Kuna video tulichukuanga tukiwa mahali na yeye kitambo. Akasema wacha tujaribu na hii video tuone kama itakubali ku upload. Ah, si video ikaenda.
Ikaenda.
Sisi ni nani? We were so excited, but apparently nika Arnold alikuwa even more excited. Mimi naona Arnold ashaanza kusukumia watu link, eh? Subscribe, subscribe, subscribe. Mimi hata sijatumia beshte yangu mmoja.
But manze, thank you for those friends who subscribed at that time. Mulifanya namba ikashoot from 0 to around 28.
30 something, 31.
Niko that one.
31, 38 hapo.
Nilijaribu.
Ai, nilijaribu. Alitia bidii na it was by then evening tu na alipata subscribers wote mara moja. Sasa mimi I was so scared, nilikuwa nashindwa. Hey, sasa watu watasubscribe kwa channel hakuna kitu nini nini. Nilikuwa tu najishuku pia. Hey, kuna mtu mmoja Arnold alitumia link.
Ewe.
Hey.
Tuambie ama tuache?
Sema.
Nilitumia one of my friends link. Na sijui anasemanga ukitaka kujua how many friends you have, anzisha YouTube channel.
Start a YouTube channel.
Utaona ile support utapata. So there's one of my friends nilimtumia link so innocently. Na the response nilipata ilifanya ni I was so much discouraged. Aliniambia, sasa Arnold, unataka tu subscribe kwa channel yenye iko na video moja yenye mtu anarusha maji tu.
Mtu anarusha rusha maji.
We, hiyo comment iliniguza.
Haikukuguza peke yako, ilituguza cause unajua everyone else was so encouraging. This was like to the first time na ni video tuliupload kuona kama itawork. Unajua bado hatukuwa tumeanza iti kuproduce content. So I think this person would have understood that kwanza. So tulisikia vibaya hata tukasema sasa hii maneno ya YouTube
Hiyo story ikaisha hivyo.
acha tuachane nayo.
And that reminds me that in most cases unaweza kuwa you have a dream to do something, but comment ya mtu ikufanye you lose that dream.
You lose the interest kabisa, uachane na hiyo kitu, uache hata kuifikiria.
Mi hushinda nikijiambia in case kama singemsikiliza, maybe saizi tungekuwa mbali, tungekuwa further ahead.
Yeah.
But simply because nili entertain the thought, ilifanya tuka lag behind. So I guess pia our viewers, kama uko place una feel ni kama you want to do something, you want to start your channel, you want to start a business, but una feel the comments yenye watu wana make ni funny, zinaku discourage. Kama ulifika hiyo point ya kukuwa na hiyo thought, I believe you can still do it.
Yes, you can.
Yeah. Don't listen so much to what people are saying.
Actually, we are a living testimony. Despite what that person said, one year down the line we started our channel. Hivyo tu kimchezo mchezo. Na tunaendelea ama tuendelee? Si tunaendelea.
Tunaendelea tu, and we thank you for supporting us.
Yeah, we thank God.
Yeah.
And we thank God for giving us that heart ya kuendelea pia. Yeah.
So Faulata alianzisha YouTube, yes. Until now. Nakumbuka pia mimi nilianzisha yangu mahali, lakini sijui pali iko.
Tutaitafuta tu.
Pole pole.
Tutaitafuta tuifufue.
So life was difficult. Prices za vitu zimepanda. Pesa nayo inflow hakuna. So we are so much grateful for our family. Our parents ilihappen hiyo time yenye kulikuwa na lockdown, walikuwa wametravel ushago, wakafungiwa huko, so they couldn't come back.
Wakafungiwa huko.
But we're so grateful cause place yenye walikuwa wanatumana foodstuffs.
Wali make sure tumeshiba wewe.
Madhe alikuwa anatumana food, naziendea, inabidi nimeenda na mtu wa mkoko ndo abebe avocado, fruits. Yani our parents wali make sure we were well. Kila siku they kept calling ku make sure tuko sawa.
Yeah.
Sita forget to mention our brother and our sister-in-law pali wako.
Yes. Yes.
Feel appreciated. We love you.
Hi, Celestine.
We love you. Na we are so much grateful to have you. So pia wao walikuwa wakitumanishia food stuff. Inaonekana Nairobi ndo kulikuwa na shida.
Nika Nairobi ndo kulikuwa na. By the at that time lockdown ilikuwa Nairobi. Nika hakuna kuingia, hakuna kutoka Nairobi. And walitusaidia sana during that moment. And this shows you guys that sometimes it's hard to relate with family members, but always try to be in good terms. Juu huwezi jua wakati ule wewe utakuwa na shida, you will need them. They are the first people who can help you. So always try to make amends kama hamko in good terms and all that.
Yeah, so much. So we are so much grateful for our parents, our family.
Yeah, our family at large.
So tuliona tukiendelea na hii video, we might miss a very important part yenye lazima ikue. So
It's a moment everyone is waiting for, I know. Walikuwa tu wanashinda wakijiuliza tutaongelea hii story lini.
tutafika hapo saa ngapi?
Yeah. So kesho, wacha leo tusiwatobolee siri. Nyinyi kesho, keep time, you stay tuned and you'll see.
Yeah. So guys, tupatane kesho ile masaa yetu.
Masaa ni ile ile ya kawaida. For some interesting stories once more.
So guys, let's meet tomorrow. Yeah? Okay.
Toodles!